Balipua na chibosha beyond recognition.
Kilio na huzuni zilitanda katika hafla ya kumwaga Leah Nanjala ambaye alikutana na mauti akiwa katika safari ya kutafuta elimu akiwa na umri wa miaka 23 akijifunza somo la ualimu mwaka wa pili. Familia ikisononeka kumpoteza mwana ambaye alikuwa akifungua mimba na kwa kila namna ishara ya tumaini kwa ndugu zake wanne. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bungoma Reginalda Wanyonyi ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa mwenda zake akieleza kuwa Nanjala alihofia kurejea Garissa baada ya mashambulizi ya Mandera yaliyosababisha vifo vya watu 64, lakini juhudi zake kutafuta uhamisho kupitia chuo kikuu cha Moi hazikufua dafu. Sasa waliomjali wakibaki na majuto.
When she was going last, tumwambia Mungu yuko pamoja nawe, jitie moyo. For sure little did we know that Leah will come the way she has come. I'm saddened, I'm hurt.
Kaunti ya Siaya ilipoteza wanafunzi sita akiwemo Priska Auma ambaye ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 21 ambaye lengo lake lilikuwa kuwa mwalimu. Christina Nyango ambaye ni baadhi ya wanafunzi walioponea shambulizi hilo alikariri yaliyojiri siku ya Alhamisi ya mauti, akisema huenda wanafunzi zaidi ya idadi iliyotolewa na serikali walifariki.
Wanafunzi walikufa wengi sana. It's not 147 that the government is reporting. It's not that. The number was larger than that.
Hafla ya mazishi ilijawa na hasira dhidi ya kovu la ugaidi, ikimlazimu afisa wa serikali kuu kutosoma ujumbe wa rais. Haya yakijiri, viongozi katika eneo la kaskazini mashariki waliendelea na kampeni ya kuwashawishi wakazi dhidi ya ugaidi na wanachama katika kundi haramu la Al-Shabaab. Viongozi hao wamewataka viongozi wa kidini kuwapiga msasa walimu wote wa kidini, huku wakazi wakitakiwa kutoa taarifa zozote kuhusu wanaowadhania kuhusika katika kundi la Al-Shabaab.
We have given Supreme Council of Kenya Muslims and the Council of Imams and the political leadership to do a 24-hour self-regulation of what goes on in all our institutions, Islamic institutions.
Hata hivyo, mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu ametofautiana na viongozi hao kuhusu tangazo lao kuwa wangefichua wanaounga mkono Al-Shabaab kifedha kwa muda wa mwezi mmoja ujao.
Yule mwenzetu leader of majority katika bunge Aden Duale anasema kuwa mwezi mmoja atakuwa wametafuta hawa watu. What have they been doing all this time? We are going to be asking some hard questions and we expect answers.
Shughuli za mazishi zinatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali nchini siku zijazo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.